Wananchi katika wilaya za Mbogwe na Bukombe mkoani Geita wameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza miradi ya maendeleo inayogusa maisha ya wananchi na kuchochea upatikanaji wa maendeleo kwa kasi. Hayo yamebainishwa jana Oktoba 8 mwaka 2024 katika mwendelezo wa ziara ya kukagua na kuzindua miradi na maendeleo wilayani Mbogwe na Bukombe inayofanywa na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde mkoani Geita kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Mbogwe Dr. Zakayo Sungula alisema kuwa kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 mpaka kufikia mwaka 2024 mpaka mwaka 2025 zaidi ya bilioni 2.7 zimepelekwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hospitali katika kata ya Mbogwe. Dr. Sungula ameshukuru serikali kwa kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya pamoja na kupokea vifaa tiba vitakavyosaidia wananchi wa Mbogwe na maeneo ya karibu ambapo awali wananchi wa Mbogwe walisafiri umbali mrefu kupata huduma hizo. Akitoa taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, mkuu wa wilaya ya Bukombe Mhandisi Pascal Muragili alisema kuwa kwa kipindi cha miaka mitatu wilaya ya Bukombe imepokea fedha za miradi ya maendeleo takriban shilingi bilioni 45 zimewekezwa kwenye sekta ya afya, barabara, nishati ya umeme na sekta ya elimu. Naye mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa miradi mingi ya maendeleo ambayo imefikia kiasi cha shilingi bilioni 800 katika kipindi cha miaka mitatu, akibainisha kwamba miradi hiyo imesaidia kuchochea katika ukuaji wa kasi wa mkoa wa Geita. Kwa upande wake, Waziri Mavunde akizungumza na wananchi wa wilaya za Bukombe na Mbogwe alisema kuwa mkoa wa Geita ni kati ya mikoa iliyopokea fedha nyingi za miradi ya maendeleo kwenye nyanja ya afya, elimu, miundombinu, nishati ya umeme na uwezeshwaji wa wananchi kiuchumi, ambayo kwa kiasi imechochea kukamilika kwa miradi ya maendeleo kwa kasi kubwa. Akieleza kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo, Waziri Mavunde alisema kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana mkoani hapa, hususan katika ujenzi wa shule mpya, hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati, barabara mpya za lami, miradi ya maji na usambazaji wa nishati ya umeme vijijini. Nitaenda kunukuu. Ni dhahiri kwamba Wanageita mtakubaliana na mimi, kiasi cha shilingi bilioni 800 kilichotolewa mkoani hapa tunauona utekelezaji wa kweli wa miradi ya maendeleo, alisema Mavunde. Waziri Mavunde pia alipongeza mkoa wa Geita kwa kuwa kinara katika kuchangia
kwenye sekta ya madini ambapo
kwa mwaka wa 2024 mpaka mwaka 2025 imepanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 246. Waziri Mavunde yupo mkoani Geita kwa ziara ya kikazi ya kukagua na kuzindua miradi ya maendeleo mkoani Geita.